AV Pro Studios. Amekuja kwenye tamasha au tafrija la Tanzania la siku moja London leo tarehe 30 mwezi wa 6. Na jina lake nani bwana? Jina lako nani?
Jina langu naitwa Tegemea Champanda, ni mjasiriamali. Mjasiriamali, niko hapa Reading, London. Yeah.
Na ulikuwa na bango kubwa sana lenye jina la kampuni yako ulikuwa umeliweka ukutani pale. Ndio maana nikavutiwa.
Naam. Sawa kabisa.
Na hii ni kampuni ya kwako au?
Naam, hii ni kampuni ya kwangu. Mimi ni mtu wa media, nafanya film na mambo ya video. Yeah, lakini kikubwa kama uliona ile bango linasema kwamba si tu kile unachokisema, kwa maana kwamba content, lakini pia na namna unavyosema. Hiyo ina maana. Wakati mwingine tunachukulia tu kwamba nitakavyosema vyovyote vile. Sasa unasemaje bwana, eh? Unaona?
Ndio.
Ya, kwa hiyo hiyo ndio driving force. Naitwa Audio Visual Pro. Ya, nina AV Pro, ni Audio Visual Pro. Na tunajishughulisha na mambo ya sauti pamoja na mambo ya picha.
Na vipindi vyako vinaonekana wapi?
Vipindi vyangu mara nyingi utavikuta viko ni ulimwenguni, vinapitia sana Hope Channel. Hii ni channel ya kidini. Ya kidini na pia kwenye online. Kwa hiyo online ndio pale utakuta Champanda yuko YouTube, yuko Facebook, yuko mitandao mingine pia ya kijamii.
Umefurahi leo ulipokuja hapa? Naona tabasamu.
Naam,
Umefanya kazi toka asubuhi mpaka jioni.
leo tulikuwa na kazi nzito tangu asubuhi ya kuchukua matukio yote hapa na kuwahabarisha umma nini kinaendelea London leo.
Na wapi wataona hizo kazi?
Ya, hizo kazi utazikuta iko YouTube ukitafuta Champanda at Champanda, lakini pia Audiovisual Pro ina website yake ambapo utakuta hizo kazi zote za leo.
Wataonaje?
Na yeah.
Na umeonaje kukutana na Watanzania wengine hapa?
Na leo imekuwa ni siku njema kweli kukutana, maana hapa wakati mwingine ni adimu sana kukutana na watu mbalimbali katika mazingira kama haya. Ya, kwa hivi tumekutana na watu kutoka kona zote za nchi hii ya Uingereza. Kwa hiyo tumefaidi sana.
Nafurahi sana kuongea na wewe. Jina lako nani tena, ambia watazamaji?
Tegemea Champanda ndilo jina langu.
Tegemea Champanda, jina la Kiswahili kabisa.
Na sawa kabisa.
Mwenyeji wapi Tanzania? Kutoka Kigoma kule.
Kigoma. Ehe, Kigoma huko mwisho wa reli.
Kwenye zamani nilifika zamani sana kule kufanya vipindi kuhusiana na gombe wale nini.
Ase.
Waliohoji watu walikuwa na wale zamani na wale samaki kaogelea Tanganyika.
Basi karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana. Kule kuzuri yani.
Nashukuru sana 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 sana.
Karibuni sana.
Nashukuru sana Tegemea. Nafurahi sana kuongea na sisi kwa simu toka London.
Asante, asante. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Wewe.